Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kwenye malezi ya vijana scout tunazo kanuni ambazo zinadokeza maadili ambayo tunataka kuyajenga kwa vijana. Zipo kanuni 10 ambazo zinatafsiri matendo na mafunzo tunayotoa kwa vijana, na kila wanachofanya vijana wa skauti tunataka hizo tunu hizo ziwe ndio tabia zao, ndio uwe muonekano au utambulisho wao popote wanapokuwepo. Kwa tunaziita kanuni, zipo 10, lakini leo naongelea moja tu inayohusiana na masomo haya. Kanuni ya 9 katika hizo 10 inasema scout ni mwangalifu. Scout ni mwangalifu. Na tunapowalea vijana wa scout tunataka tujenge hiyo tabia kwamba awe mtu mwangalifu. Sasa neno uangalifu lina maana zaidi ya kuangalia. Manake kuna tofauti ya kuangalia na kutazama. Lakini tusiende kwenye maana ya hayo maneno tu kwamba umefungua tu macho hivi umeangalia basi sasa nimekuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu ni kujali. Ni kujali kutoka moyoni yale yaliyo ya msingi, yale yaliyo ya muhimu, na hivi kujitoa mwili na roho kuyadumisha yale yaliyo ya msingi. Huo ndio uangalifu. Kwa kijana scout tunamwambia ni mwangalifu wa mali ya umma na mali yake binafsi, inaishia hapo. Kwa kama na kijana wa scout wa miaka 11 ataelewa ninapomwambia awe mwangalifu wa mali yake binafsi, kwa sababu mtoto kakipewa nguo mpya baadaye kameburuzika kwenye udongo huko, kiatu kizuri kamechezea mpira kimechanika. Sasa tunaanza kumfundisha uwe mwangalifu wa mali yako mwenyewe. Kadiri ya umri anayekuwa kijana, nikimfundisha nitamwambia, unaona vijana wengi wakipata fedha wanazitumia ovyo ovyo, uwe mwangalifu wa mali yako binafsi. Scout mtu mzima namwambia, wewe mna dhamana ya kutunza mali ya shirika, uwe mwangalifu wa mali ya shirika, ikuume inapoharibika. Yeye tutamfundisha hivyo, kwa sababu hapo wengine kitu ambacho ni cha shirika au ni cha wengi hajali, ila cha kwake. Ukimpa gari la kwake, tumashimo anapita pole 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 pole, lakini ngoja ashike la shirika au la mwingine, buruza tu, akwanda tengeneza mimi, buruza tu, anajitupa tupa huko, anaenda kuliacha. Tunasema ni uangalifu wa mali ya umma. Sasa kanuni hii ni muhimu na tunawafundisha vijana wa skauti, tunataka ijengeke kuwa tabia. Yule anayeanza skauti akiwa mdogo, akilelewa vizuri akaishika, hata akishika uongozi au ameshika tu jukumu lolote, watu watakuwa na amani kwa sababu ameshajengeka na tabia hiyo. Sasa masomo ya leo yanatuambia tuwe waangalifu. Leo sisi tunaambiwa tuwe waangalifu katika nini? Kuna mambo manne kama ndayakumbuka yote. La kwanza, tuwe waangalifu kwa matumizi ya maumbile yetu. Hapa imetumika lugha, tumieni mwili wenu vizuri, usiwe chombo cha dhuluma, wala usiwe chombo, mwili wako usiwe mtumwa wa dhambi na tamaa. Hapa anamaanisha mwili sio sehemu ya mwili tu, ni mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ni tuwe waangalifu katika kutumia miili yetu vizuri. Amesema Mtume Paulo, dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazidi tamaa zake, wala msiendelee Kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Tunaitwa kuwa waangalifu wa matumizi ya miili yetu, mwili na roho, akili na viungo vyote. Uangalifu ni kutumia kitu kwa namna ambayo kitadumu, kitatunzwa na kitadumu. Nikikiweka kitu ambacho kinapaswa kitumike, kizalishe, nikikiweka tu, hilo nalo sio sifa wala sio fadhila. Niwaambia jana masista wakati wanajadiliana, kuna wengine wanafikiri ni tabia nzuri, kweli ni tabia nzuri kuwa mkimya, na walezi wako hapa, kasista kakimya kakimya hivi, kapole kapole hivi, wanakapenda, lakini sio kila wakati ni fadhila, sio kila wakati ni fadhila. Sasa duniani kutakuwa na furaha kweli kama hakuna mchekeshaji? Si lazima awepo anayepiga kelele ili waliolala waamke. Sasa kama wote ni wakimya wananyata. Sasa wameambiwa jadilianeni hapa, mwingine amekaa kimya mpaka majadiliano yanaisha. Unafikiri ni fadhila? Kama sio uvivu ni nini? Hiyo sio fadhila. Uwe mwangalifu kutumia mwili wako na viungo vyake vyote. Maanake kama atakavyo Mungu, sio ukichagua tukasema mimi nimechagua kutumia hivi ndio hivi hivi. Anataka Mungu tuwe waangalifu. Hapa ametaja tumie mwili wenu ipatikanayo na mauti ndani ya mioyo yenu isiyo na tamaa. Watu walifikiria tu kitu kimoja. Mimi simaanishi hicho. Tumia mwili. Umepewa akili, itumike. Ukiacha tu unalo la kujibu. Ukiacha tu unalo la kujibu. Tumia mwili wako vizuri. Ukiutumia vizuri tutasema wewe ni mwangalifu katika matumizi ya mwili wako. Wale wanaotumia miili yao vibaya, pengine unaitesa bila sababu, au unaiumiza, au unaingiza kwenye hatari, hujali, hatutakuita ni mwangalifu. Huna tofauti na yule ambaye amepata mshahara wake ananywa pombe siku moja wote umeisha. Leo tujiulize, je, nimekuwa mwangalifu ya kutosha juu ya mwili wangu? Maana yake mwili ni wewe mzima. Maana yake hata mtu akifariki hatusemi kwamba kichwa na mwili vinaletwa kutoa heshima. Sasa tutatoa heshima kwa mwili wa marehemu, maana yake ni mwili mzima. Uangalifu wa kwanza ni mwili. Uangalifu wa pili umetajwa katika Injili. Katika Injili tunaambiwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi angalikesha. Hapa ni uangalifu wa matumizi ya muda. Kama angalijua saa, matumizi ya muda. Wengine ni watapanyaji wa muda, si waangalifu. Tunautumia muda ovyo ovyo. Muda ni mali, wakati ni mali, na matokeo yake tunautumia ovyo. Kumbe ni sawa na huyu anayetumia fedha zake kucheza kamari, ni sawa na huyu anayetumia kitu chake cha thamani ovyo ovyo. Kama angalijua saa angalikesha. Tuwe waangalifu katika matumizi ya mwili, tuwe waangalifu katika matumizi ya muda. Uangalifu katika matumizi ya muda, kila kitu kifanyike kwa wakati wake, usikiwaishe. Ndugu zangu, muda wa kuvaa shela haujafika. Kwa hiyo usianze kutamani tamani, wewe subiri, itafika. Wakikutuma kufua una testi testi kule, tukikuona tutasema haka kajui kutumia muda haka. Ndio. Wale wanafunzi watu nawaambia, wanafika shuleni na simu, na shuleni tunakataza simu. Naambia kutakuwa na muda wa kutumia simu mpaka utazishindwa. Tulia. Alafu ukipewa muda sasa, jambo lake likifika na muda wake, weka mwili wako na roho yako hapo. Sio tena limefika jambo la muda huu tayari tena mawazo yanakwenda kwa kile cha kesho.
Kesho kina muda wake, au yanarudi nyuma kwa jana, yaliyopita si ndwele. Kuna wengine muda wa sasa ndio anaanza kuogelea zamani. Wakati ule wa kuogelea ulipofika, kwa nini ukuogelea? Sasa kama umeshatoka ziwani, usianze kuwaza unaogelea saizi, we acha. Saizi we jigaragaze kwenye vumbi, ndio wakati wake kugaragara kwenye vumbi. Usiwaishe, usicheleweshe. Fanya kila kitu kwa wakati wake. Ukomboeni wakati. Komboeni wakati. Takatifuzeni malimwengu. Na tumepewa na Mungu muda kutimiza hayo. Na tuna mengi ya kufanya duniani, muda hautoshi, ila tunakosa tu mpango. Nimewaambia dada zangu kule kiwanjani, nimewaambia fanyeni kitu fulani. Kuna wengine dakika 5 bado wanajadiliana, oh sijui nini, sijui nini. Naambieni hivi nyinyi dakika 5 bado mnajadiliana, wenzenu kule wameshamaliza. Komboeni muda, muda utumike. Mambo mengi tunashindwa kukamilisha, hatuko mameneja wazuri wa muda. Fanya kitu unajivuta vuta we. Kweli umeshaanza kuelekea kukifanya, inabidi aliyekutuma avumilie tu, kwa sababu umeonyesha unataka kwenda kule nje. Lakini hiyo muda utakaotumia kutoka hapo ukafike mlangoni, inabidi tu nivumilie. Sasa nikisema harakisha nifanyeje? Lakini kwa sababu umeonyesha nia, lakini nia hiyo si njema sana, kwa sababu inaonekana kama umelazimishwa. Tuwe waangalifu katika matumizi ya muda. Uangalifu wa tatu unaodokezwa na Injili ya leo, tuwe waangalifu katika matumizi ya mali. Amesema hapa yule mjakazi, yule mfanyakazi ambaye anaona bwana wake anakawia, akaanza kutumia ovyo ovyo mali ya bwana wake na akaanza kuwapiga wafanyakazi wengine, lakini hasa kwenye mali akaanza kula na kulewa. Tuwe waangalifu wa mali daima. Kitu kinachoitwa mali hakitoshi, hakitoshi kwa vyovyote, ni adimu, na kama ni adimu tunahitaji uangalifu katika kutumia. Hakuna aliyewahi kusema fedha zimenitosha. Hakuna aliyewahi kusema sasa sina nia tena ya nguo mpya. Hata watawa nguo zina rangi moja, lakini mnatamani kununua kila mwaka. Mimi nafikiri mbili tu zingetosha, au sio? Unaona, ingekuwa mnabadili badili rangi ningesema labda kweli, lakini sasa rangi kama ni blue ni blue, kwani mbili hazikutoshi? Sasa kumbe vitu havitoshi, vitu vizuri haviishi na utaendelea kuvitamani tu. Swala ni kuwa mwangalifu katika kutumia mali. Hapa nyinyi mna mali mnasimama. Hata nyinyi kuna mali. Unaambiwa kalishe sungura kule, ile ni mali. Mbuzi amefungwa kule jana, hivi mlimtoa? Nilipofika jioni yule mbuzi alikuwa anamfuata kila mtu, anafikiri muda wa kwenda nyumbani umefika. Mimi natokea getini tayari yeye anajua, yani hata akili yake inamwambia huyu ametokea getini, huyu ana akili sana, atakuwa ameshaenda huko amefungua kamba iliyonifunga, kwa hiyo anakuja kunipokea. Baadaye kamba inamzuia, lakini sasa hawezi kufikiri mimi sijafika aliko, lakini kuona tu mtu saa kurudi imefika, maana yake mtunzaji amechelewesha kumtoa. Amechelewesha. Kwa nyama anahitaji maji, hujanywesha. Nguruwe ni msafi sana, lakini ukiona anachafuka ujue hujamjengea vizuri. Nguruwe hajisaidii ovyo ovyo. Chumba kile amekigawanya, ana sehemu, anapenda kukaa kwenye self contained, ana sehemu ya kujisaidia na ana sehemu ya kulala. Ukiona chote kimeloana na takataka pote, manake hapatoshi, unamtesa. Tuwe waangalifu wa mali. Mali tunazo hapa, tunazo. Tuna nyumba, tuna sijui mabomba, sijui mifugo, magari, matrekta, viti, ngoma, vinanda, nini, vyote vipo. Tuwe waangalifu. Na la nne ambalo tunaambiwa leo tuwe waangalifu ni tuwe waangalifu kwenye kutumia wajibu, madaraka tuliopewa. Abati alihubiri vizuri juu ya madaraka siku ile, juu ya kutumia madaraka au wajibu tuliopewa. Wengine ukimpa kazi unaanza na kujuta, heri nisingempa, kwa sababu wakati fulani unalazimika uliyempa ukafanye sasa kazi yake. Umempa. Kama mama walezi hapa wangekuwa ni mzigo.
Mama mkuu angekuwa analazimika kukaa hapa kila wakati. Sasa ameacha ofisi kule, anakuja kufanya kazi, ni mzigo. Tuwe waangalifu wa wajibu tuliopewa. Wa wajibu tuliopewa. Padri wangu mmoja alienda likizo, akakaa miezi miwili na nusu. Kaambia, wewe sasa umekaa miezi miwili na nusu alafu hakuna taarifa yoyote. Hao watu sasa ndio kukabidhi. Nilijua. Ulijua nini? Si swala la kufuatilia, wewe mwenyewe ulipaswa kujua. Nimepewa wajibu, nitimize wajibu wangu. Kwani mpaka wakufuate? Yaani mpaka waje wakwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni wajibu wako umepewa, upende. Na waonao waseme hakika anaipenda kazi yake. Upende. Sasa wengine hatuko waangalifu. Nimesema scout tunawaambia wawe waangalifu haya na haya. Na sisi tuwe waangalifu wa wajibu tuliopewa. Kila mmoja hapa ana wajibu wake. Kila mmoja hapa ana wajibu wake. Usisubiri mpaka ukaripiwe juu ya wajibu wako. Na Bwana Yesu amesema hapa, kama umeambiwa mengi unapaswa kuyajua, na ukishayajua kwanza usikie, uyafahamu na uyatekeleze yale mapenzi ya Mungu. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vingi kama ni adhabu atapigwa sana. Ambaye hakujua wajibu wake na akaharibu, kuna kipigo chake pia, kwa sababu akili ulipewa kwa nusu jue. Kwa hiyo kuna kuangalia wajibu. Mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake, aliyejua mapenzi ya bwana wake, aliyejua mapenzi ya mama yake mkuu, ya mlezi wake, aliyejua mapenzi ya bwana wake, asijiweke tayari hapo, yani akutumia muda wake vizuri, asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana ya vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Sisi tumewekewa amana ya vitu vingi. Tumepata ubatizo, kipaimara, tunakomunika kila siku. Hii ni amana kubwa. Tumefunga nadhiri, tumekuwa mapadri, tumekuwa maaskofu, tumewekewa amana ya vitu vingi vya thamani. Tutadaiwa vitu vingi zaidi, ndugu zangu. Kinachotakiwa ni nini? Uwe mwangalifu. Wapo waliofunga ndoa, wengine wamefunga ndoa ni amana. Mmepewa amana kubwa na Mwenyezi Mungu, mtadaiwa. Sasa umepewa amana, iwe ni ndoa, iwe ni nadhiri, iwe ni ukasisi. Umepewa amana hiyo, lakini na maana yake kama umepewa, unajua mapenzi ya Bwana kutokana na amana uliopewa. Umefunga nadhiri zako, unajua mapenzi ya Bwana, alafu hufanyi mapenzi ya Bwana, amana iliyopewa kwa mujibu wa sakramenti au daraja au nadhiri yako. Amana umepewa, maana yake unajua. Ndio maana mnaenda postulant, novitiate mpaka mnafunga nadhiri. Mnajua mapenzi ya Bwana yako, alafu huyatendi, utachapwa sana. Sisemi muogope kuchapwa. Linda heshima. Unajua muungwana haogopi adhabu. Muungwana haogopi adhabu, ila wajibu anauchukulia ndio unaojenga heshima yake mbele za watu. Kwa hiyo anautekeleza kulinda heshima yake, sio adhabu. Adhabu ikitokea kwa kosa lake, muungwana anaikiri mara moja, anaiungama, anasema nimekosa hili na stahili adhabu katika hili. Hana wasiwasi tena, anaisema mpaka yule anayeadhibu anaona aibu tena kumwadhibu. Unaenda mwenyewe kwa mama mlezi, mama, ni mimi nimeua tunguruwe tote, ni mimi, na nilifanya hivyo kwa sababu niliwalisha majani yale sumu. Baada ya hapo nikasikwenda kuwaangalia, ni mimi. Unafikiri atakuadhibu kitoto hiki? Lakini mtu mwingine kanajificha ficha nini, mimi niliugua tangu juzi, ndio leo nimetoka, sasa ningeendaje huko? Nilimuomba huyu, namsingizia na mwingine hata ambaye hana kosa. Tumepewa na Mungu. Wewe mwangalie. Kuna wengine mpaka kukata kucha tuwaambie, wewe kata makucha hayo na tukwaruza wenzio. Wewe mwangalifu wa mwili wako, utunze.
Kuna mtu mmoja walezi, kuna mtu mmoja ameniuliza hivi, kwa nini hawalelewa wengine wana minywele mirefu? Nikasema ndio, inatayarishwa kushika shera. Eti. Alafu nyumba sio hapa, lakini nyumba zingine za malezi itakuwa simike, wananyoa nyoa ovyo ovyo, yani utafikiri hakuna kinyozi. Si mwende mkasomee ukinyozi basi. Uwe mwangalifu, nyoa kichwa kako vizuri, kachonge vizuri, kwani shida gani? Yesu naye ana macho, naye anataka warembo. Kwa hiyo uwe mwangalifu wa mwili wako, tumia muda wako vizuri. Ukipewa muda wa kujisomea, jisomee kweli. Ukipewa muda wa kujifunza kitu, jifunze kweli. Mimi mpaka leo nina makwazo napata hapa ambayo sijui yataisha lini. Sielewi kwa nini nyumba ya malezi hatuna walelewa wanaoweza kupiga kinanda. Sielewi. Mbona seminarini wanafika tu form 1, form 2 tayari wanapiga kinanda? Hapa vidada vinakuja na akili zao mpaka vinaondoka, tunafunika kinanda hivi mpaka aje mvulana mmoja kutoka mahali fulani atupigie. Kwa nini? Kwamba hawa wavulana wanawashinda akili? Nenda seminarini Mbalizi, form 1 anatoka ajui, lakini ndani ya muda ameshajua na anapiga. Mnasali masifu, anawapigia kinanda. Mnafikiri kuna shida gani? Tumieni wajibu na vipaji mlivyopewa na Mungu. Hili ni kwazo ambalo sijaelewa mpaka leo. Pengine ni kutokujiamini. Kutokujiamini. Lakini bado sielewi. Wamepita hapa mapadi walikuwa wanajua vinanda, walishafanya malezi hapa. Wakaondoka walezi wakina Stella hao walikuwa hapa. Wakina Stella nyinyi, wakina Stella simulikana, kina Padri Chundwe sijui nani. Walikuwa wanapiga vinanda hapa. Mwambie Stella apige kinanda hapa. Hamna kitu. Swala ni nini? Tumieni vizuri. Wewe waangalifu wa kutumia mapaji mliopewa na Mungu. Na si dhambi kutumia mapaji uliopewa na Mungu atakavyo aliyekupa. Hapo ndio utapigwa. Kuna wengine mnatumia kumridhisha asiyekupa. Unatumia kumridhisha asiyekupa. Huyo hana wajibu wa kukuchapa viboko. Angalia alikupa nani? Tumia alichokupa ili usidaiwe vingi. Tumieni vizuri maumbile, mwili mzima ulio nao. Tumieni vizuri muda mnaopewa. Tumieni vizuri wajibu mliopewa. Tumieni vizuri haya yote, ndipo tutasema tuko kwenye safari ya kuelekea uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.